Tuko sawa, tuko, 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 tuko sawa, tuko.
Ala, wa wa wa, yeah. Aha. Wa, aha, wa.
Huh? Tunakasukuma mzee ya. Hmm? Ukiona tunapigwa hii smear unafikiria ni mchezo. Hmm? Inaitwa P smear.
Pap.
Pap smear.
Lakini ya male ni PSA.
Hmm. Oh, hii ni ya pap smear ni ya
Ni ya ladies.
IkoNini. Hii ni a special weekend update. Vile unacheki jo, tuna mabandage kwa mkono, na reason ni tuko tumekuja like medical checkup. So niko na wasee wawili wale ni medical professionals, sijui kile nafaa kuwaita, so itabidi wajiintroduce.
Yeah, naitwa Herbert Nyarunda. Mimi ni microbiologist by profession and we are the owners of Biotest Clinical Laboratory.
Mm.
Na tumeshukuru kuwapata na kuwahudumia.
Okay.
Yes.
Naitwa Hezron Shivachi. I'm also the owner of Biotest. Tumefurahia sana venye mmekam. I hope services zimekuwa poa. Hope mtakuja tena na pia maybe your audience wanaweza rudi pia.
Okay. Alafu pia tunaweza introduce customer fulani.
Mimi naitwa Rapture, mimi ni customer. Nimekam, nimepigwa hiyo test. Nangojea niambiwe hizo ma blood group na nini. Ndio tujue tuko pande gani sasa.
Yeah, so vile tunajua, of course Rapture alikuwa na kam juu after kukaa Tinder kiasi, super gonorrhea ikaanza kuspread, so
Hapo ni kweli mzee.
lazima angekuwa rada. So nataka tubonge juu ya like hizi medical checkups, na kwa nini ziko necessary, na ziko necessary specifically like for which age groups.
Yeah.
So
So medical checkup essentially is kila mtu anafaa kufanya medical checkup, especially with the current lifestyle.
yeah. Mm.
Huwezi jua, you might be unakaa uko healthy, lakini ukipiga lap mbili tatu upate umeanguka chini kama umeenda.
Mm.
So but we recommend for people over, mostly over 30, you should start doing your medical checkups.
Yeah.
Check your lipids, which essentially ni mafuta kwa mwili,
Mm. Mm.
na sugar.
Mm.
So for the medical checkup that we're having, we are checking the whole body, from heart, kidney, liver, urine, so that you know mahali mwili yako iko, because after 30 inaanza kukulemea kidogo kidogo.
Mm. Mm. Oh, okay.
Yeah, and then it covers both female and male.
Okay.
Yes.
So sijui kama mlisikia Rapture alikuwa anataka pap smear.
Aye, pap smear ni ya wanawake, but for the male tunafanya PSA, mostly for the prostate.
Mm. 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 Mm.
It's advisable pia over 30. As my colleague amesema, lifestyle siku hizi zimebadilika. So it's better you do it early enough. If you get it early enough, it's easily manageable.
Oh, alafu ati pap smear inakuwaga painful kwa madem, 'cause nakumbuka kitu fulani ni over the weekend, like on Sunday niko na joke na wife, namwambia like, hey, tuna need kwenda hizi matest. Alafu on Monday nika receive call yenyu, so ilikuwa very interesting, hata yeye mwenyewe alishtuka. So alikuwa anasema kuna vile pap smear kiasi inakuwaga painful kiasi.
Okay, venye mi nimesikia, najua si wanaume
Mm. Yeah, hamuingiagi kiasi. Oh. Mm, mm.
We have a lady mwenye akona experience.
Mm.
So in terms of collection, I guess anakuanga a bit gentle. So from the feedback nimesikia from the customers, ako sawa tu, hakuna issue.
Mm. Okay. Mr. Rapture, maswali?
Ah, zi mimi niko tu sawa. Hiyo pap smear si ni ya madem. So, sina swali mimi. Sina swali na hiyo. Hiyo ya machali inaitwa
Inaitwa prostate specific antigen.
Sasa.
Yani ya prostate.
Prostate.
Alafu hiyo ni kitu moja si hupenda sana kujoke juu yake, like prostate exam. So maybe kuna vile msee ka Rapture alikam akiexpect kupigwa kidole kwa rasa, anarudi home akiwa disappointed.
No, so for PSA, your prostate, kuna two different kinds.
Yeah.
Kuna ya blood work na kuna the physical one.
Mm. Oh.
So the physical one sisi hatufanyi hapa, but you can go to a consultant anaweza kufanyia, which is also advisable once you get this one.
Mm. Mm. Mm.
Over time, as you approach your 40s, mostly you go for that one once a year.
Mm. Mm.
But also for blood work iko tu sawa, inaweza kupea pointer kama inaanza kuku affect ama bado iko vizuri.
So blood work inaweza kupea pointer. If you see that it's over the level that's recommended, then you go for the physical one.
Oh.
Yes.
Alafu mimi naweza taka kujua kuna wase washaifanya hizi test zenyu alafu wakaanza vita na nyinyi, 'cause najua mtu akikam test, as much as tunataka kujua kaa tuko healthy, we always assume you are healthy. So hakuna mse ashaikam hapa yuko like, "Uongo, mnanidanganya nyinyi, niko na afya"?
Unajua, for us, we are a lab. We do not do consultation, we just do the test.
Yeah.
So for things like interpretation, you go to a doctor, general physician or a specialist. Yeah, so we just do the test, we give you the results, and then from there you can go to a physician mwenye atakufanyia maybe atakufanyia your consultation sasa. Yeah.
Alafu nini, wanaume kuogopa sindano, 'cause hiyo ni kitu moja ile nime notice, like Mr. Ian alikuwa na tension sana. Rapture sikuwa kwa room akininiwa, but hakuna gao like maybe mse atakam ashindwe kufanya test 'cause ya pain, like, and is there another way to do it that's not ile involve some level of pain or something?
Kuna cases, yeah, mostly I'll speak for myself. Hata mimi naogopa sindano.
Yeah.
Yeah, but sasa kuna different gauges. Kuna there's very small gauge that hata ukidungwa it's not as painful as the big gauge. Alafu mostly ni mental. It's that unaogopa tu. I think when tuligrow kutoka kitambo unadungwa sindano kutoka, sasa uko na hiyo trauma ya hiyo nini, hiyo penetration ya sindano. But it's a very simple procedure. Akisha collect damu and then uweke hiyo bandaging, it's mostly trauma from the previous nini.
Oh, okay.
Yeah.
And how long do we expect before tupate hizi results?
It will be 2 hours. Yeah, for the results we normally send to your email or kama unataka kujia physically pia inakubalika. Yeah.
Oh, okay. Yeah. 2 hours. So, Mr. Rapture, bado kuna tension 'cause lazima tukuulize watu mko Tinder kaa nyinyi.
Yes. Si tuko Tinder manze, unajua pale kuna super gonorrhea. Unajua ni mzuri watu waelewe jo. Kuna gonorrhea zina penetrate condom mbaya jo mzee. Ni kitu moja doc pia anaweza advice. Atafuta brand moja fiti.
So, ni nini tunaweza expect? 'Cause I think vile walikuwa na bonga juu ya hizi, like e complete blood count.
Yeah.
What do you mean by blood count?
Blood count is usually ndio itakupea pointer ya how your before upewe hizi zingine, blood count itakupea pointer yao ya blood is in. Normally blood iko na red blood cells, white blood cells, platelets, all those. Na ziko na normal ranges. So itakupea point if your white blood cells ziko juu, it means kuna infection. It's out of range.
Yeah, oh. Okay.
So itakupea pointer ya kama mwili yako iko sawa ama iko mbaya. So normally madaktari wana request for complete blood count ya kumpea pointer kama kuna infection. From there now they request for hizo test zingine.
Oh, okay.
But for us we are doing the whole package. So in case kuna pointer kwa blood count hiyo complete, unaweza angalia kwa hizi zingine zote ziko kwa hiyo package.
Oh, okay.
Yes.
Alafu the lipid profile.
Lipid profile iko na vitu kama cholesterol, kama triglycerides, vitu kama hizo. So mainly vitu kama uko na heart condition ama uko na mafuta mingi kwa maybe kwa maveins ama vitu kama hizo. So it's also a pointer for that.
Yeah. 'Cause I think sisi kuna time ingine like hata mafuta za kupikwa zikiuzwa zilikuwa like low cholesterol. You know?
Ilikuwa selling point, eh?
Yeah, ilikuwa selling point.
Yes.
Alafu the liver function test.
Liver essentially ni kuangalia tu liver yako iko aje. Kuna hizi cases za liver cirrhosis, I know you understand, mostly alcohol intake. So ni kuangalia kama liver yako ina operate normally ama imeanza kuwa na abnormalities, so that kama kuna kitu kama hizo ama kuna cancers na come up, you can be able to detect early if your liver is functioning vizuri.
Okay.
Yes.
Alafu liver pia nasikiaga waga, 'cause lungs, najua lungs hurepair haraka sana mtu akiquit smoking.
Yeah.
So liver, mtu akiquit drinking, does it repair fast ama inakuwaga like a long process?
I'm not in a position ku comment clinically kama it's possible, but I know if you quit drinking, Probably it might be able to recover, but I'm not sure about the recovery process.
Yeah.
Yeah, yes.
Cause lungs ni true, si ndio? Ama cause lungs naonaga ati zile like mzega Rapture vile alikuwa na smoke, utapata ati zilikuwa black kabisa, then after some time, like ukiacha like one year, inaendelea
Yeah, lungs now I know. Yeah. Ina regenerate tena.
Zina clear out, yeah.
kuget better and better.
Yeah.
Alafu kuna diabetes, blood sugar, eh?
Okay, hapa kuna venye unaweza fanya fasting blood sugar ama unaweza fanya random, but most doctors advise kama unaweza fanya hii HbA1c because HbA1c inakupatia estimate for the past like 3 months. Unajua unaweza fanya random upate labda umetoka kudishi, alafu ufanye random, obviously itakuwa high.
Oh, okay.
Yeah, but ukifanya HbA1c at least inapatia estimate. Inakuanga advisable kufanya either HbA1c ama fasting blood sugar.
Oh.
Sijui kama mko mmedishi. Ndio kwa maana nilikuwa nimeambia mfanye fasting, inapatia at least a good results compared na random.
Yeah, tulikuwa tumedishi. Oh, okay. Alafu thyroid profile.
Thyroid profile ni ma hormones za thyroid. Inakuanga thyroid stimulating hormone FT4 na FT3. Mostly naangalianga, mostly natumangwa na ma endocrine doctors. Inaangalianga thyroid hormones kama ziko elevated ama ziko sawa.
Hiyo ni kudetect like thyroid cancer ama?
Inaweza kuwa pia endocrine cancer ya thyroid.
Oh, okay.
Na mostly pia wase wako na diabetes pia.
Oh, okay.
Inakuanga poa pia kuangalia vitu kama hizo.
Alafu nacheki hapa vitamin D25. Kwa nini ni 25 si 24 ama kama Isaia anasema kwa nini si 32 kama age yake?
I think ni clinical term, eh? 'Cause kuna vitamin D, kuna vitamin B, kuna vitamin C, kuna vitamin mobs, eh?
Scientific.
Yeah.
But vitamin B ni essential sana kwa mwili. So pia ni point inakupea how your body is functioning. Kama ziko too low, you need to be supplemented zirudi normal levels. Because bado yote ina contribute to your body not functioning in the normal way. Yes.
Alafu vitamin D, okay, at least vile nakumbuka from chuo ilikuwa ni something we get for free from the sun or something.
Yeah. Yes.
Yeah. So siku hizi juu ya lifestyle yetu where we stay in the house, either in the house or in the office for too long.
Yeah.
Maofisi mob hazina lunch break, hatuzaenda uote jua, na hata kama lunch break iko office building, maybe kutoka katikati ya tao uende uote jua hapo chini, unajua ni ngumu. So could that be a concern, like the fact tunakaa under buildings for too long, ama hata hiyo jua kidogo inaingia through window inatosha?
It should be a concern because siku hizi hata jua ni normal. Unaweza enda kuota jua ushikwe na kanjo, so inabidi umekaa tu kwa ofe. Pia I think kuna food zinakupea hiyo nini, zinakupea hiyo vitamin D apart from the sun, which siku hizi watu wakulangi because siku hizi junk food ni mamboga manini watu wakuli, so pia ina contribute. So lack of sunlight na foods, ina contribute watu kuwa na maybe insufficient hiyo vitamin D kwa mwili.
Oh, okay.
Yes.
Alafu vile imeandikwa minerals, lazima tuulize hizi ni minerals zile zilipatikana Kenya, sijui kama ilikuwa Kilifi, tulipata vitu kama gold na nini. Which minerals are we talking about?
Mostly nafanya phosphorus na kuna calcium na kuna gani ingine, I think nasahau moja.
Magnesium.
Oh, na magnesium.
So calcium najua ni ya bones, hizo zingine?
Calcium ni ya bones, kuna magnesium. Magnesium pia inapatikana places mob. Ukifanya pia UEC hiyo ya kidney, I mean ya kidney. Inakuanga poa for the body. Inapatikana kwa vitu mob kama maziwa mostly na vitu kama hizo. As you grow older na pia watu hii kuna kuanga ile kuna deficient kiasi. So kwa deficient inaweza leta other complications.
Oh. Oh, alafu sasa tumefika the section PSA. So PSA, I think vile ilimention hapo mbeleni mlisema ni story na prostate, eh?
Yes.
Ni prostate what?
Specific antigen.
Prostate specific antigen.
Ah, okay.
Yeah.
Alafu inasemekanaga like for any man over 40 ni kitu important sana, si ndio?
Yeah. Yeah, 'cause hiyo inakunga over actually say ame reduce, I think ni over 35.
Yeah.
'Cause hiyo ni ina lead on to prostate cancer eventually, which is very common among men. Alafu wanaume wengine wengi hawapendi kuenda sababu initially Kulikuwa na ile physical ya unafanyiwa physical. So kuna hiyo mtu hataki kwenda kufanyiwa.
Kuchapwa kidole kwa rasa.
So uzuri with technology kuna saa blood work.
Oh.
So we can do blood work and then itakupea pointer if it's over the ranges, unaweza jua kuna possibility that unaenda ku develop hiyo cancer, then you go now for the physical one to confirm.
Oh, lakini so mnasema kuna the physical na pia kuna blood work.
Yes.
So msee ule ana identify ka fluid kama Ian 3 years from now and then you can still go for the finger.
Bado naweza enda tuangaliwe wale kama iko sawa.
Alafu sasa unaweza semaje ikicome to zile blood work mshafanya hii story ya PSA na like percentage ile na raise concern kwa men over 40?
Yeah.
Inakwanga above 30. Hiyo figure inakwanga above 30.
30%.
Kuna inakwanga micromoles ama inakwanga
Oh, the range is 0 to 4. 0 to 4, the range, eh? So anything above 4 inakuanga unaanza kuanza kuangalia daktari ya maybe akupe medications kuanza control, because above 4 means it's above the normal level. Yes.
Azi swali nilikuwa nauliza, si because niko sure mshafanya a lot of tests, eh?
Yeah. Ah, okay.
So like percentage wise, mna find Kenya tuko how healthy as men ikicome to history ya PSA? Are you finding many cases where people need to be worried, ama most of us are okay, like from ile nini yenyu ile mmefanya?
Okay, unajua kuna, we have two patients.
Yeah.
Kuna wenye wanakuanga referred na doctors, wenye already daktari ako sure huyu msee ako nayo.
Yeah.
So anataka kumonitor values. Alafu sasa kuna wenye kama nyinyi sasa umejileta tu nataka kucheki.
Yeah.
So most zenye tunapata from doctors zinakuanga high of course. But wenye wamejileta unapata maybe like 60% hawana, alafu like 40% unapata ziko above normal ranges.
Ooh, 40%, that's in two in every five males.
Yeah. But
Damn. So inamaanisha sisi watatu mtu mmoja anaweza kuwa na hey, hey, hey.
Lakini pia age ni factor. 2 out of 5, but mostly over 50 to 70 unapatanga kuna ziko high. Ya ile high, ile extreme, maybe unapata mtu akona 100. From 4 akona 100, so that's extremely high.
Oh.
Yes.
Alafu how true is it that frequent ejaculation inaweza saidia kwa hizi story za prostate, like kui keep away, like inaitwa ni busting a nut a day can keep the doctor away?
Okay, unajua for us uzuri wetu si hufanya tu the lab test.
Yeah.
But when it comes to advice from for such a case, you normally go to a urologist.
Oh, okay.
So from a urologist might give you a clearer understanding on issue kama hiyo. Yeah. But siwezi advise specifically on this unless now you speak to a urologist, because us guys, we're just the lab people. We just do the test.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause Mr. Rocha, nachiki unalenga hii story, but unajua ndio mtu ni divorcee.
Gani?
Sijui kama ushasikia hiyo theory that frequent ejaculation inaweza saidia kukeep prostate, shida za prostate away.
Gani hiyo? Sasa sijui unaelezea wengine ama mimi, because mi niko tu sawa hivi.
Sio ndio nakueleza.
Ejaculation yangu iko top notch. Unajua raya zimeoa ziko frequently on a daily basis. Raya ziko divorced ni frequent weekend. Friday to Sunday.
Na ingine imeandikwa urine routine.
Yeah. So urine also ni point ya kuangalia mwili, because from urine you can check your blood cells. Kama kuna urine kwa blood kwa urine means kuna infection. Unaweza angalia pH levels, clarity ya urine, kuna clear urine ama iko color gani. So you just check the general appearance of the urine, na kuna details zingine ziko ndani kiasi kuangalia kama ni clear according to clinical standards ama haiko according to clinical standards, then you can be able to tell kama mwili iko sawa.
Okay.
Basically ni ya kuangalia kama kuna UTI, urinary tract infection.
'Cause men pia hupataga UTI, 'cause nafikiri ni kitu wasiofikiria tu ni madem peke yake.
Pia wanaume get.
Alafu symptoms za UTI nasikia zinaenda kufanana na kina gonorrhea na chlamydia, ama hiyo ni story?
Ni ukweli pia unaweza pata ma itchiness kiasi, unaweza pata pain ukiurinate, vitu kama hizo. Ama upate blood pia ukiurinate. So zinaweza fanana kiasi, but gonorrhea I think hizo itchiness zinakuja pia na mavidonda.
Yeah. Oh, so UTI haiwezi fanya ukojoe uzi? Unajua kukojoa uzi ile unakojoa ile ati kana kuja pole pole nje, uko hapo unapiga nduru.
In some cases inaweza kuwa. Alafu pia unajua prostate iko enlarged, ina cover hiyo track pale mkojo inatoka. So iko enlarged na inafinya hiyo track, so pia mkojo inatoka mdogo mdogo. So ndio kwa maana pia tunafanya PSA ku rule out kama ni prostate ama ni UTI.
Oh. Yeah, but sasa naona hiyo ni poa sana 'cause saizi ni kaa biotest wanakuambia for 10,000 shillings unaweza baki umejisave noma huko mbele, 'cause kuna kuwaga na the theory that early detection ni poa kushinda detection ya last minute.
Yeah, ni ukweli because normally, especially for males, hatukuangi very welcome the idea ya kwenda kuwa checked up because sisi tunajuanga tu tuko sawa until when it's too late, unaenda kuangaliwa hosi unapata maybe PSA ndio hiyo, ama blood sugar ziko high, ama when it's too late, eh. So we are advising guys to take advantage, come get checked. Over 30 year old male and females, come get checked. Hizi vitu ni mapema, ni vizuri kuzijua mapema, then you can be able to prevent them kuliko kuzijua late, because now it's more expensive when you're treating them later wakati ziko advanced stages. Yes.
Yeah, alafu pia unajua pia healthcare na economy tuko msana prioritize.
Yeah.
Unaona badala nishughulikie story ya healthcare, wacha ni buy dishi ama nilipe rent ama nipeleke mtoi chuo. Ndio kwa maana tumeitoa kutoka unachiki ilikuwa 35, so tumerudisha down to 10 at least ikuwe affordable for us.
But the quality of the service haija reduce. Nyi si wale wase since nimelipa 10K imefanya nikuje trips tatu ni end up nimespend hiyo do, unaniambia like, hey, ile sample nilitoa kuna vile ilikuwa messed nini.
No, for us, unajua medical ni a very essential service, ama niseme a very sensitive service. So if I mess up with your health and then something happens, apart from probably losing a life ama kitu kufanyikia, the damages and costs zinakuja afterwards ni mbaya. So we are very careful, and even the cost that we are tumeweka hapo itakuwa hivyo kucover kuzirun na kukupea quality results. Yes.
Okay, so si tunashukuru kabisa. So vile tumeambiwa say hii like special health segment ilikuwa sponsored na the Biotest Clinical Laboratory ama the Biotest Clinical Lab.
Yes. Yeah.
Na get checked jo buda jo, usingoje last minute. Alafu kuna kitu ile nani usemaga, huyu msanii Boniface Mwangi nasemanga most of us are one illness away from poverty.
Yeah.
So ndio to avoid hiyo story yote, una get tested early. Kaa kitu inaweza baki imestopiwa kabla ianze, inabaki imestopiwa. So asanteni sana, tumeshukuru. So sijui tutachanua save vile test zetu zitaenda. Ukiona The Weekend Update haijakuwa, jua ni mmoja wetu ana super gonorrhea. Yeah, jo. So tukimalizia tukisema iko nini? Muget credit, sihitaji kujidai. Kwa mic ni Shadow Style Smoke kushinda demo Alan Muigai, na kukuendana na mimi ni kitu haifai. Uzito wa rhymes zangu zimetosha wewe kuzirai.